Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Siku ya leo nimebeba ujumbe maalum kwa ajili yako, ujumbe ambao unakwenda kubadilisha historia ya maisha yako, ujumbe ambao utakufungua, ujumbe ambao utakutoa mahali ulipokwama na kuona ukipiga hatua nyingine zaidi mbele za Mungu aliye hai. Na nimebeba kichwa kinachosema sitaishia walipoishia watu wengine. Sitaishia walipoishia watu wengine. Na ujumbe huu pia unaambatana na neno linalosema pia sitaikosea shabaha yangu. Manake pale ambapo unakwenda kulenga ni lazima ukutane na uweza wa Mungu, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijakupa neno na kabla sijahubiri hapa, natamani nikwambie kitu cha namna hii. Kuna watu ambao wamekwama kwenye kitu ambacho kinaitwa maisha ya mfanano. Yaani kuna mtu ambaye ulizaliwa naye kwenye familia na amekutangulia, kwa kuwa hakufanikiwa, kwa kuwa hakuwa au kuolewa, au kwa kuwa maisha yake yalikuwa ni mabaya, basi na wewe unaamini ya kwamba maisha yako yatakuwa vile. Pengine aliyekutangulia hakuolewa, na wewe umeona ile hali, pengine wa kwanza, wa pili au wa tatu, na wewe ukaona ni jambo la kifamilia kwamba ndio mmefika mwisho. Nataka nikupe unabii huu, hatutaishia walikoishia wengine katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wamejaribu maisha, wakajaribu kufanya biashara, lakini zile biashara hazikuchukua muda zikafa. Pengine na wewe unaamini kwenye familia hakutainuka mtu ambaye anafanya biashara. Nataka nikwambie wewe unayesikia ujumbe huu, hutaishia walikoishia wengine. Kuna mtu anasema, angalia, kulikuwa na shida hii kwa babu, kulikuwa na shida hii kwa shangazi, kulikuwa na shida hii kwa mjomba, kulikuwa na shida hii kwa babu, kuna shida hii hata kwa ndugu zangu wa kike na wa kiume. Lakini umeamini tu kwamba yani hiyo shida na wewe utakwama, kwa sababu hakuna kwenye familia aliyewahi kutoka hapo mali. Nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, unakwenda kutoka na hutaishia walikoishia wao. Ya kwamba kila waliposafiri walirudi wengine maiti, wengine walirudi ni maskini, kwamba na mimi siwezi kutoka, maana waliotoka hawakusogea. Nataka nikwambie leo, wewe utasogea katika jina la Yesu Kristo. Wewe utasoma katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakuinua na utakuwa mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakufanya mtu mkubwa kwenye kizazi chako katika jina la Yesu Kristo. Amini neno hili na linakwenda kutokea kwako katika jina la Yesu Kristo. Linakwenda kutokea kwako katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana unakwenda kukutetea kwa namna ambayo si ya kawaida. Yesu Kristo alipodhihirishwa, alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui. Yesu Kristo akasema ya kwamba Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri wahitaji habari njema, amenituma kuwafungua waliofungwa, kuwafungua na kuwaweka huru wale wote waliofungwa. Nataka nikupe neno hili ya kwamba litakwenda kukufungua kwa namna ya kipekee. Anasema amenituma ili vipofu, yani manake wale wasioona wapate kuona tena. Manake kuna namna walikuwa wanaona, upofu ukaingia. Sasa Yesu amekuja ili wapate kuona tena, na kuna mtu mmoja hapa anakwenda kuona tena, hata kama vyote vilipotea, hata kama vyote vimesimama, hata kama hakuna anayekuja upande wako, hata kama kuna aliyeshindwa, na kuambia neno hili ni amina na kweli, hautaishia walikoishia wengine, hautakwama walikokwama wengine, hautakaa Katika hali ya kichovu kama walipokaa wengine. Mungu atakusaidia, Yesu atakuinua. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa azivunje kazi za adui. Kuna kazi za adui zinakwenda kuvunjika ndani yako. Kuna umaskini utavunjika ndani yako. Kuna namna hatari itaondoka ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo ikusaidie. Neema ya Kristo ikusaidie kuamini ujumbe huu ya kwamba hautaishia walikoishia wengine na hautakosea shabaha kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9 na mstari wa 26. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 26 anasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napiga ngumi hivyo hivyo, si kama apigae hewa. Hautakosea shabaha, hautakosea shabaha. Paulo anasema napiga mbio hivyo hivyo, si kama anayesita. Manake hasiti kwa sababu ya watu wengine waliosita, hasimami kwa sababu kuna waliosimama, habaki kwa sababu kuna waliobaki. Lakini anasema napiga mbio hata kama kuna wengine watachoka njiani, lakini mimi napiga mbio. Kwa nini? Sikubali kuishia walikoishia watu wengine. Anataka kutengeneza historia yake, anataka kutengeneza ushuhuda wake, anataka kutengeneza nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea sana kwa damu ya Yesu Kristo, ninakuombea sana katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mpendwa, usiishie walikoishia wengine. Kuna miradi ilianza pengine ikafia njiani, lakini miradi yako itasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Kuna walioanza biashara na biashara zikafa, ya kwako itainuka katika jina la Yesu Kristo. Kuna waliopata ajira na wakafukuzwa kazi muda mfupi tu, wewe utasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Kuna walioolewa wakaachika, wewe hautaachika, utadumu kwenye ndoa yako kwa kuwa ni Mungu alikuweka hapo. You are there to stay in the name of Jesus. Uko pale kukaa, haupo ili uachike kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe sema, niko hapa ili nikae. I'm here to stay. Siko mahali hapa ili niachike katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea sana, na kuombea usiishie walikoishia wengine. Kuna watu ambao walikuwa wameanza kuomba na ile nguvu ya maombi ikafa, lakini kama mwombaji hutaishia walikoishia watu wengine. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anakwenda kukusaidia. Pengine wateja walikuwa wanakuja kwako wengi tu, lakini ghafla wale wateja wameondoka. Nataka nikusaidie jambo hili ya kwamba hutaishia walikoishia wengine. Mungu atakutendea mambo makuu kwa namna ya ajabu sana. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, mkono hodari wa Mungu aliye hai ukakusaidia, ukakutetee. Ninapoomba na wewe omba, na nguvu za Mungu zitashuka, na utaanza kuona mkono wa Bwana na nguvu za Mungu zikishuka mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante maana mtumishi wako ana imani ya kwamba anakwenda kuvuka. Niko hapa e Bwana kuomba pamoja na huyu mtumishi popote alipo, popote ujumbe huu unapomfikia, ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, zile kamba za mauti, ile nguvu ya adui, mikatale na minyororo iliyomfunga iachie kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu zote za adui zinazofanya kazi kwenye maisha yake, hizo madhabahu zisifanikiwe, ninazivunja kwenye ulimwengu wa roho na kuzing'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu yoyote, nguvu yoyote ya adui, nguvu yoyote ya kichawi, nguvu yoyote ya kiganga, kila kifungo cha adui ninakwenda kukifungua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mkono wako ulio hodari, mtumishi wako aone kupenya. Kwa mkono wako ulio hodari, mtumishi wako aone kuvuka. Saa hii ninapotamka, aone kuvuka, ndio aone kuvuka kwa jina la Yesu Kristo, aone ushindi kwa jina la Yesu Kristo, aone kibali kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako Jehova ikamfunike mtumishi huyu katika jina lako Yesu Kristo, akakuone katika nguvu, katika uweza, ishara na miujiza. Na mimi nabariki maisha yake katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mpendwa mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa namna ya kipekee, na karibu tena uendelee kushiriki katika mahubiri haya yanayokujia kila siku kupitia akaunti hii. Ninachokusii subscribe, lakini hakikisha pia una like na una comment na una share na watu wengine, kuambia liko neno la uponyaji, liko neno la kibali, na sijawahi kuomba Mungu akaacha kuponya mtu. Kwa hiyo naamini leo ni siku yako. Karibu kwa namba ambazo zitakuja baada ya ujumbe huu, zitakuwa hapo. Wasiliana na mimi popote ulipo. Kama unaijua lugha ya Kiswahili, nitaomba na wewe na utaona mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.